Mwanamuziki mkongwe wa mziki wa twisti John Amutabi Nzenze amezikwa katika kijiji cha Kaptech, eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga. Mazishi hayo yalihudhuriwa na mamia ya wananchi. Nzenze alifariki tarehe 30 mwezi jana baada ya kuugua kwa muda. Zacchaeus Mwasame anaarifu zaidi.
Nyimbo za maombolezi za kanisa la Jeshi la Wokovu la Kaptech zilitawala katika safari ya mwisho ya John Amutabi Nzenze. Familia ya jamaa na marafiki walifika katika boma lake lililoko katika eneo bunge la Hamisi kumpa mkono wa buriani.
Ni mtu alikuwa hapendi kukosana na ni mtu pia alikuwa anapenda kukuadvise wakati wote ile anaona umeenda kinyume, anakuja na anakuambia ukweli hata kuficha. Na pia alikuwa mtu mwenye roho ya kusaidia.
Watu wa rika zetu katika hii kazi ya kusakata nyuzi wanakufa wakiwa watu bora sana, wengine upao hata nafasi kuwa katika mabunge zao. Na ukiwa katika bunge unazungumzia mambo ya muziki, ya kitetea wanamuziki. Hapa hakuna nafasi kama hii.
Mazishi haya yangetamatika bila ya wanamuziki wakongwe wakiongozwa na Peter Akwabi kukumbusha yaliyokuwa yakiendelea katika iliyokuwa bendi yao.
Kwake shauri moyo kwa nyumba ya Tombako, ulipolala kasikia hodi hodi, fungueni ni mimi mwenye nyumba.
Hata hivyo, Akwabi anahisi kuwa Nzenze hakutuzwa kwao ipasavyo kama alivyokuwa akipokewa kila wakati walipofika Uropa kuporomosha burudani.
Tumeenda naye huyu mzee, tumeenda naye mpaka Marekani kule ng'ambo, na naona ya kwamba iwapo tunapoenda ng'ambo wanatutunza vizuri, malipo yanakuwa mazuri, tunatoka kule tukiwa tumeheshimiwa. Hata unapata mabillboards yako yamejaa kwa barabara, wasichana 100 upande na 100 upande mwingine wana flyers za majina yetu na mapicha yetu. Tunashangaa, hata hatuwezi kuamini ni vidubwasha vile tulivyo namna hii katika nchi tulikozaliwa.
Zakis Masame, NTV, Vihiga.